Mama Bonge, Mama Bonge, Mama Bonge. Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Makala Simulizi katika sehemu hii ya tatu na sehemu ya mwisho vile vile ya simulizi yetu hii ya Mama Bonge. Aisee, katika sehemu ya pili tuliishia mahali pa moto kidogo, mahali ambapo aisee, Mama Bonge alikuwa tayari ashakaa kibla. Alafu sasa wakati huo mtoto wake na yeye akawa amepiga simu, alafu anahitaji kuja. Mtoto wake huyu afahamikae kama Zuchu anahitaji kuja. Anaenda, anataka afike nyumbani kwa Sule Bomba. Anataka aende bana akampe hai. Na Zuchu anaamini kabisa kwamba mama yake kaenda hospitalini kumsaidia rafiki yake kukaa na mgonjwa, lakini ukweli ni kwamba Mama Bonge alikuwa yuko kwa Sule Bomba, anataka apewe bomba. Sasa tukaishia pale, hatukujua ni nini ambacho kiliendelea. Sasa sijui kama Zuchu alienda kuchukua bomba kama mama yake alivyoenda kuchukua bomba au ni nini kiliendelea. But mwisho wa siku kabisa, karibu sana katika sehemu hii ya tatu na ya mwisho ili uweze kufahamu kilichojiri. I say, ninayekusimulia simulizi hii si mwingine bwana, ni mimi rafiki yako wa karibu kabisa BHB wa Makala Simulizi. Karibu, na kama bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii, basi libonyeze hilo neno ili kusudi uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho, lakini pia uweze kupata simulizi zingine nyingi sana ambazo tutakazokuwekea kila wakati. I say, nisikupoteze muda sana, twende moja kwa moja katika sehemu hii ya tatu. Karibu.
Nahitaji nije kukusalimia, tupige pige story. Au hutaki?
Hapana, sio kwamba sitaki. Si sasa hivi muda ushaenda sana. Au huoni kabisa muda umeenda Zuchu?
Muda umeenda wapi? Wewe niambie tu kama uko na wifi yangu hapo basi.
Hapana, hapana, sio wifi. Siko na mtu yeyote. Si unajua kwamba
Wewe kigugumizi sana wewe. Hutaki nije au?
unasikia Zuchu?
Basi sasa nisikilize nikwambie.
Hebu niambie.
Leo si unajua kwamba Yanga yangu inacheza kimataifa leo. Iko huko Misri.
Ya, ndio.
Nataka niende huko na kina Shebe pale mbele. Twende kule chini ndo kuna vibe. Nikaangalie mpira. Nikitoka huko kama nitakuwa sijachoka, mpira ukiisha kabisa, kama nitakuwa sijachoka basi nitakuja huko kwako. Kama nitakuwa nimechoka basi kesho au siku nyingine. Nisikuahidi kesho alafu mwisho wa siku nisije ukanilaumu. Sawa?
Poa. Basi poa. Mpira ukiisha.
Si unajua mpira unaanza kwenye saa 4:15, sijui saa 4 kamili au saa 4:15 kwa saa za huko kwetu.
Okay. Kwa hiyo kuisha hapo kwenye
Ya kwenye saa 6 na madakika hivi ndio utakuwa umeisha. Saa sita sita hivi. Saa sita sita hivi ndio utakuwa umeisha.
Basi poa. Hamna shida basi.
Haya poa, mimi ngoja niende sasa hivi nikaangalie mpira, nikimaliza nitakuja. Au utakuwa umelala? Au tuende bana tukaangalie mpira.
Hapana ise, leo nimechoka sana hapa kichizi. Siwezi kuangalia mpira hapa ise. Nimechoka hapa. Angekuwa Simba yangu sawa, ila utopolo.
Utopolo wapi bwana? Kwenda. Nafikiri sisi kama nyinyi.
Basi poa bana mtani, wewe nenda kaangalia afu utanicheki basi.
Poa. Baadaye basi.
Nakuja. Uniombee tu nisichoke na uniombee nishinde, nikishinda nakuja. Tukifungwa we nitajikuta na hasira na nsije.
Naombea mshinde basi.
Haya, poa, baadaye.
Msikilizaji, pale mimi bana nilikuwa nimemaliza kuongea na Zuchu. Mama yake alikuwa yuko makini anatazama. Amepandwa na hasira ya kichizi yani. Nikaishika simu yangu nikaiweka pembeni. Akaniambia izime bwana. Izime hiyo simu kabisa. Nikaona basi sawa. Nikashika simu yangu pale mimi nikaizima. Hebu leta na hiyo ya kwangu hapa. Nikamgea ya kwake. Izime kabisa. Nikaiminya pale na ya kwake nikazima zote. Tukaziweka pembeni simu bwana. Unajua hapo tayari tushakata kamudi fulani hivi baada ya maongezi yangu mimi pamoja na Zuchu, tayari kuna mudi tumeikata. Unajua ya hisia zile zikipanda afu kaingiza jambo lingine zinakata. Kwa hiyo inabidi uanze tena upya. Basi bwana, nilikuwa sina namna. Nikaanza tena kupaka rangi upya kwa mama Bonge. Huku akili yangu inawaza, tutafanyaje? Nikasema lakini kwa sababu ni mpaka mpira uishe, hakuna shida. Nitaangalia mbinu fulani hapo karibu na mpira kuisha, mimi nitajua nampangaje. Kaambia mama Bonge pale, mwanao anasema anataka aje tupige story. Achana naye bwana, hawezi akaja huyo. Achana naye kwanza sasa hivi. Akamwambia basi sawa. Nikaanza kumpaka rangi sana sana mama mkwe pale. Nikapaka rangi mjengo kila sehemu, paka rangi, paka rangi. Mabonge nakwambia anatia miguno hiyo hatari. Unajua miguno ya hatari vibaya mno. Mama mkwe anawehuka pale vibaya mno. Kidogo akaniambia please, naomba kwanza. Akaivamia koni tena kwa mara nyingine, akaibugia mdomoni, akaanza kuinyonya. Ah bwana, nikwambie kitu. Bana, ng'ombe hazeeki maini bwana. Mama mkwe alikuwa na utundu kweli kweli. Mfumo wake mzima wa kunyonya koni ulikuwa ni wa, yani ulikuwa unavutia kiasi kwamba mimi mwenyewe nilikuwa naona kabisa kama kuna namna naweuka. Nilikuwa nishakutana na wengine, lakini aisee, unyonyaji wa koni wa wengine walikuwa wananyonya kama vile sijui nisemeje. Niliuona ustadi mkubwa sana kwa mama Bonge. Mfumo mzima ambao aliokuwa anacheza na bomba alikuwa anajua kuichezea vizuri. Muda huo mimi nilijikuta nikitoa sauti ambazo zilizokuwa zinaonyesha kama simba mmoja hivi ambaye amefika kwenye kilele cha mlima ndani ya mbuga. Mama mkwe aliendelea na mishemishe zake pale za kuendelea kuchezea mayai yangu. Wakati huo akicheza na mayai anaendelea kunyonya ile pipi kijiti anainyonya vizuri, huku akiwa anatelezesha mikono yake katika mayai yangu. Msikilizaji, nilifika kwenye level ile ya juu kabisa ya kusema kwamba nahitaji hapa niweze kufika moja kwa moja niipeleke bomba yangu katika kisima. Lakini sasa mama Bonge ni mkubwa sana kiasi kwamba akiwa amekuwekea hata mikono yake hivi, alafu akapeleka sasa ile bomba akaiweka katika mdomo wake, aisee, yani ufurukuti. Unajua ukijaribu kugeuka hivi mkono wake ni kama amekukandamiza, lakini hajakukandamiza, yani ndo amewekea tu mkono. Lakini alihisi na yeye mwenyewe kwamba tayari na mimi nilikuwa nimefika kwenye step ambayo nahitaji kuiwepeleka bomba katika kisima. Bwana we, nakwambia kama kuna bonge wako mzito ni huyo wa kwako, sio bonge mama mkwe wangu bwana. Mama mkwe wangu kwanza aliweka mguu pande, akaniweka mimi ndo niko kati. Badala ya kunigeukia ili nilione tumbo, akageuka akanipa mgongo. Akawa ameshika kwenye miguu yangu, kwenye vidole vyangu vya miguu. Alafu akapeleka bomba ikaenda moja kwa moja mpaka kwenye kisima ili iweze kumwaga maji. Bomba iliingia, lakini sasa kutokana na kwamba alikuwa na utundu sana, kwanza mimi niliogopa sana kwa sababu bomba langu lile Ilikuwa ni bomba nchi kadhaa hivi nene, kwa hiyo maana yake ni kwamba lilikuwa likipita mahali lazima sakafu ielewe, yani ardhi ielewe kabisa kwamba kuna kitu kimepita. Mama mkwe akaanza kukaa, mimi nikaanza kuogopa, nikasema Mungu wangu, si ndo kuvunjiwa bomba huku, huu mwili wote. Lakini alikuwa anaujua ustadi mzuri sana wa kuiweka bomba vizuri. Alienda vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba ile bomba inaenda kwa ustaarabu mzuri. Hakukaa moja kwa moja na ile bomba iweze kuumia. Alikuwa anaenda huku sijui alifanyia wapi mazoezi yale. Alikuwa anaiendea kitaalam sana, hakai mzima mzima. Alianza kupiga chenga zake sasa. Na mimi huku nikiwa napokea. Wakati mimi napandisha katika kupeleka kwenye goli la juu, yeye anapeleka kwenye goli la chini kwa sababu yeye ndo alikuwa juu. Hapo sasa akawa anachekecha kwa kasi nzito sana. Chenga anazipiga. Hakuna bwana, yule ni kibonge mwepesi bwana. Wazito wa kwako tu, mama bonge. Tulicheza ile mechi. Mechi ilienda kwa muda mrefu sana. Sikumsikia akihema kwa kasi, lakini nilisikia sauti ambazo zilizokuwa zinaonyesha kwamba yupo kwenye deep feeling, yupo kwenye hisia nzito sana. Chenga alizokuwa anazipiga nikiwa na mimi nazisindikiza kwa kasi kubwa sana, zilimfanya mama mkwe azidi kufunga magoli kwa kasi sana. Lakini hata pale alipofunga alikuwa haonyeshi kuchoka. Niliendelea pale, na kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anajua kufinya kona vizuri, ilinifanya mimi nifunge goli moja matata sana. Nilipiga goli moja zito sana. Nikasema huyu mama mkwe huyu atasababisha nianze kusahau watoto. Atafanya nianze kusahau Zuchu. Wakati nafunga goli lile, mama mkwe alikuwa anafahamu kabisa kwamba hapa nafunga goli. Alijua namna ya kunibana miguu yangu vizuri, ikawa ameibana vizuri. Jinsi ambavyo alivyokuwa migafu, akaing'ata sasa bomba kwa ndani. Huku akiwa anatulia, hachezeshi sana. Anihini ameing'ata, anachezesha taratibu sana. Sasa nilifunga goli moja matata sana. Sasa kama ni goli lile, sasa ni goli la kutwalia kombe. Sauti niliyoisikia kutoka kwa mama mkwe ilinifanya nihisi kwamba pengine nimeua, kwa sababu bomba nilikuwa nimeiweka yote kwenye kisima, yote afu kwa nguvu, kwa kasi ya ajabu. Sauti nilisikia mpaka mama mkwe akaachia na kudondoka upande wa pili. Upande wa pili wa uwanja. Pale ndipo nilipoanza kumuona akihema. Kwa sababu bomba ilikuwa imechomoka kwenye kisima, niliamua kuirudisha bomba haraka sana, kwa sababu nilikuwa sijamaliza vizuri kufunga goli vizuri, na bomba ilikuwa haijamwaga maji yote vizuri. Nilirudisha pale pale, na hapo sasa nikawa niko kiubavu ubavu, nikapiga kwa kasi kubwa sana kuhakikisha kwamba goli langu linakamilika vizuri. Sikutaka kuachia mpira nje. Wakati naendelea vile, mama mkwe sasa akawa anasema bwana anataka afungwe magoli mengine, awe anaangalia mpira huku akiwa anachuma mboga zake. Basi pale uwanjani akaamua kukaa mfumo kwamba anachuma mboga zake. Mikono yake aliweka kama ni mtu ambaye anataka kucheza kigodoro vile, ni kama anataka acheze singeli. Bana wewe. Kisima kilikuja upande wa mimi. Kwa hiyo ilikuwa ni wajibu wangu mimi sasa kupeleka bomba iweze kuingia katika kisima ili maji yasije yakamwagika nje. Msikilizaji, kisima kilikuwa ni kikubwa sana. Japokuwa mlango wa kisima ule ulikuwa ni mdogo. Yaani pamoja na ubonge vile, lakini mlango wa kisima ulikuwa ni mdogo, lakini kisima chenyewe sehemu ya nje ilikuwa ni kubwa hatari. Ni ukweli ilikuwa inahamasisha sana kwamba mimi niweze kukifungua kile kisima na kuenda moja kwa moja. Ndivyo nilichokifanya. Msikilizaji, nilichukua bomba na kuipeleka katika kisima cha mama mkwe. Bomba ilienda moja kwa moja kwa sababu tayari sehemu ile ilikuwa tayari ilikuwa imeshachimbwa vizuri kwa mara ya kwanza, imelainika. Kwa hiyo hapakuwa na shida kabisa kwa upande wa ile bomba kuingia. Moja kwa moja iliingia. Iliendelea kuchezesha pale. Sauti za mashabiki zilianza kutoka. Mama mkwe alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa mechi ile. Oh, oh. Msikilizaji, nisikueleze jinsi ambavyo alivyokuwa anatoa sauti za kishabiki. Lakini bwana, wewe ni mtu mzima, unaelewa mashabiki katika mechi hizi jinsi sauti zao zinavyokuwa. Nilikuwa nimepoteza ile bomba yote. Sasa bwana, msikilizaji bwana, shetani akiamua kukumbua huwa hakuachagi. Yaani shetani atang'ang'ana na wewe kila wakati. Mtoto wa Sheikh Mwidini, nilikuwa nipo pale juu bwana. Nimebebwa mgongoni na mama mkwe bwana amenibeba mgongoni. Bomba nimeipeleka mpaka kwenye kisima chake. Mtoto wa Sheikh. Kuoa nakataa, lakini kutumia sikatai. Wakati naendelea bwana kucheza pale na bomba, nikiwa nahakikisha kwamba naitafuta sasa bomba, naitikisa vizuri ikae katika ustadi mzuri ili iweze kumwaga maji yake kabla maji ya bomba hayajamwagika. Sauti ilisikika. Msikilizaji, mlango ulikuwa unagongwa. He, vipi tena? Mlango unagongwa msikilizaji. Nafanyaje? Pale ninapokaa kulikuwa hamna cha baba mwenye nyumba, hamna nini. Sasa nagonga mlango nani? Kwa sababu pia mlango wangu mimi sio mlango wa nje, mimi nakaa ndani. Unaingia kwenye mlango wa kwanza, unapita kama kiseble kidogo hivi, afu unaingia kwenye, unakuta kordo, ile kordo ndo unapinda mkono wa kulia unaelekea kwenye chumba changu. Sasa mlango unagongwa, huyo mtu maana yake moja kwa moja alikuwa anafahamu kabisa, yani ananifahamu moja kwa moja na anajua wanakaa wapi. Moyo wangu kwanza ulienda spidi. Nikasema nimkaushie, lakini hakuacha, akaendelea kugonga mlango. Ganga ganga ganga. Wakati naendelea kufikiri, nikaisikia sauti. Sele, umelala? Oh my God. I say, aliyekuwa anaita alikuwa ni Zuchu. Zuchu mtoto wa Mama Bonge ndiye ambaye aliyekuwa yuko pale nje anaita. Yuko upande wa nje wa mlango wangu anaita. Msikilizaji, mbona hata bomba ilitoka yenyewe kwenye kisima? Ile bomba yenyewe kwenye kisima ilitoka haraka sana pale. Mapigo ya moyo yalienda kwa kasi sana mpaka ile bomba sasa yenyewe ikaachia. Hata mama mkwe mwenyewe alijikuta akidondoka na kukaa kwenye uwanja na kuacha ile mbinu yake ya kuchuma mboga aliyokuwa ameweka. Ile staili yake ilibidi ajilaze pale huko mapigo ya moyo yakienda kwa kasi sana. Wewe, wewe. Akawa ananiuliza, wewe, mliagana wewe, mbona amekuja sasa hivi? Si mlisema mpaka mpira uishe? Kwa sauti ya chini lakini ya kusisitiza sana, mama mkwe alikuwa ananiambia Mama Bonge. Nilibidi nimnongoneze na mimi nimwambie sijui kwa nini amekuja sasa hivi. Wakati tunaendelea kunongonezana, Zuchu aliendelea kuita. Sele, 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 Sele. Amka bwana huko. Unaniweka hapa mimi? Ah, nakuja, nakuja, nakuja kufungua. Nilimuitikia Zuchu. Pale sasa akili yangu ilikuwa inafanya kazi haraka sana. Unajua fumanizi la hatari sana. Na mbaya zaidi, mama mkwe alikuwa ameacha vindala vyake fulani pale. Bahati nzuri vile vindala vilikuwa ni vipya. Hilo peke yake. Kwa hivyo naweza nikasema pengine alikuwa hajavikariri sana au hajaviona pengine. Kwa sababu ile taa ya nje pale ya kwenye mlango pale nilikuwa sijaiwasha. Nilikuwa nimewasha taa ya pembeni kwenye korido nyingine, kwenye varanda nyingine. Kwa hiyo pale kwenye mlango wangu kulikuwa na mwanga kidogo fulani hivi hafifu hafifu. Nikatoka pale, nikafungua mlango. Anataka kuingia, mimi nikatoka na yeye nikamsukuma kwa nje, nikatoka pale nikaufunga mlango kwa nje, nikamwambia wewe, njoo huku kwanza, njoo huku kwanza. Nilimvuta tukatoka pale kwenye mlango wangu, tukaenda mpaka sehemu ya nje ya korido. Tukatoka mpaka nje kabisa, nikamwambia Zuchu, samahani sana.
Samahani ya nini? Wifi yuko ndani eh?
Hapana. Sio hivyo.
Afu mbona unahema kama ulikuwa huko kwenye show? Kwenda zako huko kwanza. Kumbe unazunguka zunguka hapa afu na watu wako, kwenda zako huko. Niache niondoke zangu.
Zuchu, hebu nisikilize. Nisikilize basi nikwambie. Sipo na mwanamke. Kuna mshikaji wangu yuko ndani. Amekuja, yeye mwenyewe amenistukiza. Ametoka safarini. Ila amekuja, ameingia hapa muda ule tu unakata simu na simu yake inapiga na ananiambia yuko getini. Ndo nikampokea yuko ndani.
Unaniona mimi mtoto? Ndo unakuwa unahema hivyo. Hebu angalia hayo macho kwanza, unamdanganya nani? Angalia hata huku. Umesahau mpaka sasa hivi, angalia. Bomba yako bado imetema angalau, angalia mimaji huku. Angalia mimaji ya bomba yako iliyotema huku. Haya, huyo rafiki yako ina maana ni shoga au?
Acha basi kumtukana rafiki yangu. Mambo gani hayo? Mimi nilikuwa nimelala ndoto tu hizi. Jozi tu afu huwezi amini nilikuwa nakuota wewe. Ndo hizi hapa hizi unashangaa zimetoka zimetema tema huku.
Kwenda zako huko. Kwa hiyo sasa unasemaje? Niondoke au?
Kwa
Kigugumizi cha nini? We niambie niondoke.
Yaani unajua nini? Yaani siku hii ya leo mambo yamekuwa tofauti sana. Kwa sababu jamangu yuko hapo kalala, eh? Sasa haiwezekani tukaingia tukaendelea kupiga story na wewe hapo ndani. Si unajua tena? Jamaa ataona kama namringishia na nini mambo kama yale. Sio vizuri, si unajua?
Haya, sawa, mimi niende. Lakini nakwambia tu usinifanye mimi kwamba ni mtoto. Nilikuwa nakufikiria kwamba niweze kukubalia, lakini umepoteza bahati. Bye.
Sikia basi. Sasa Zuchu, si tumekubaliana? Si nimekuambia kwamba jamaa yuko ndani? Au utapenda tuende tukae mimi na wewe pamoja na jamaa hapo ndani? Jamaa atanionaje? Na wewe mwenyewe vipi? Itakuwaje?
Sawa, na mimi sijasema kitu. Nimesema tu umepoteza bahati. Sasa sijui ni bahati ya siku ya leo au ndo imekwisha hiyo, mimi sijui.
Sasa sikia basi Zuchu. Ngoja nikuletee basi hela hapo kidogo hata ya nauli.
Nauli gani hapo? Mimi sinatembea.
Sasa kwani lakini mpira umeisha?
Nimeamua tu, nimeamua kutoka. Mimi nimeangalia, nimeona nije kwako. Mpira wenyewe tunashambuliwa sana. Nimeogopa tusije tukafungwa nikiwa naona. Nimeamua tu nisiangalie, nikaona nije kwako. Ngoja nirudi zangu bandani. Sio nirudi bandani sasa hivi au niende zangu kulala, lakini ngoja nirudi pale nyumbani pale, tutarudi na kina Shebe. Ngoja niende kwanza nikaangalie nisije nikahadithiwa. Timu yangu ndo wananchi.
He, na jezi yako hiyo afu imekupendeza.
Kama wifi ambaye uko naye ndani.
Hivi bado unarudia tena maneno yale yale tena kuhusu wifi? Mimi nakwambia.
Ai basi bwana, ngoja niende niwahi nikaangalia mechi yangu.
Basi poa, sio nikusindikize.
Kwenda zako huko. Rudi zako ndani huko.
Ngoja nikusindikize bwana. Niliamua kumsindikiza Zuchu, nikatoka naye mpaka pale kwenye geti nikaangalia. Msikilizaji, pale moyo wangu ni kama ulikuwa unaanza Nilishusha pumzi zito sana baada ya kumkuta Zuchu yule anaelekea pale. Kutoka mahali ambapo nilipokuwa nakaa mimi, ulikuwa unaenda hatua kama, unatoka pale kwenye geti unaenda hatua kama 10 hivi, unapinda kulia, unanyosha tu moja kwa moja nyumba kama ya ngapi pale ndo lilikuwepo banda la mpira pale. Banda umiza mahali tulipokuwa tunaangalizia mpira. Nikamwona yule, ilibidi niende alipokatisha pale, nikaenda tena kuhakikisha kwamba anaenda anaingia kule. Nikamwona huyo amefika kwenye banda yule anaingia, nikarudi zangu ndani. Msikilizaji, moyo wangu pale ulikuwa, yani muda ule unajua kama siamini. Nilikuwa nawaza kama Zuchu angeingia pale ndani akanikuta niko na mama yake ingekuwaje? Ingekuwaje? Msikilizaji, kila baada ya nisemeje, jaribu hili likipita linakuja jaribu lingine. Akili yangu pale iliniambia kwamba nimemaliza majaribu. Nilijua kabisa kwamba jaribu hapa nimemaliza.
Zuchu ameondoka. Nilijua kwamba kwa siku ile jaribu langu kubwa ni hilo. Lakini kumbe bwana bado majaribu yalikuwepo mengine mengi tu yamejipanga mbele yangu. Nikarudi pale nikafungua ule mlango kwa nje, kwa sababu nilikuwa nimefunga kwa nje sasa. Nikaingia. Nikamkuta mama Bonge kajilaza kifudifudi, yani kalalia tumbo. Mzigo huo. Amegeuza kichwa, amelala kifudifudi lakini amegeuza kichwa upande wangu, uso wake unanitazama. Huyo kinyemkera ameondoka. Nilifunga mlango nikapanda pale kitandani. Nikanamshika sasa mama Bonge nikamwambia, ah, ameondoka bwana. Kwani alishakukubalia? Kwa hiyo ameamua kunidanganya mpaka mimi. Amekukubalia, kwa hiyo ni mtu wako sasa hivi? Hapana mama mkwe. Huyu ndo mara yake ya kwanza. Aliniambia tu amenimisi, anataka tupige story. Hajawahi kuja, yani hajawahi kufahamu ni nini kinaendelea, yani hajawahi kuingia hapa kwa kifupi. Hata hivyo nimeshangaa alijuaje, au labda kuna siku sababu nilikumuelekezaga siku moja. Labda ndo maana. Kwa hiyo unaamua kunidanganya mimi. Ina maana mnanidanganya mimi uko kwenye mahusiano na yeye alafu mimi nisijue? Hamna mama. Ngoja nikwambie kitu. Alafu hapa nilipo, kusema kweli mimi namuhitaji sana Zuchu. Nilikuwa namuhitaji lakini ndio hivyo ishafeli, sasa hivi nimedondokea kwa mama. Kwa hiyo sasa hivi inabidi tu nighairi huko kwa mtoto. Mwenyewe hapo ndio hivyo alikuwa ananiambia, alikuwa anawaza aweze kunifikiri lakini ameghairi. Amechukia sana nilivyomwambia hivi. Wewe, kwani amejua kwamba mimi ndo niko huko ndani? Hapana, hajajua, lakini amehisi kwamba eti niko na mwanamke, japokuwa nimemwambia kwamba niko na mshikaji wangu. Kwa hiyo amechukia, anasema kwamba mimi namsumbua afu kumbe nina watu wangu.
Wewe tumalize kwanza. Mwacha aende zake huko. Tumalize kwanza alafu nitakwambia kitu cha maana.
Nikamwambia sawa mama, hamna shida mama mkwe wangu.
Sio baby, bado unapenda niwe mama mkwe wako?
Ya sawa baby, hamna shida. Ilibidi nimjibu pale mama mkwe kwa staili ambayo aliyokuwa ametaka. Bado mama mkwe alikuwa na hitaji kubwa sana la kupewa bomba. Alikuwa anaisifia sana bomba yangu, anasema bomba yako kubwa nzuri. Akapeleka mkono akaanza kuishika pale. Alivyoigusa tu pale yenyewe ilistuka kwamba kuna kazi inapaswa ifanye. Kwa hiyo pale pale mimi niliondoa ile pensi ambayo nilikuwa nimevaa muda ule, nikaweka pembeni, nikapanda pale sasa rasmi ili tuweze kuendeleza mechi yetu ya Simba Yanga ambayo tuliokuwa tumeiandaa. Alafu ikakatishwa dakika chache sana zilizopita baada ya Zuchu kuja pale. Kwanza moyo wangu ulikuwa unaniuma. Nimepoteza kweli, Zuchu ameondoka kweli. Zuchu leo ilikuwa ndio siku ya kukaza kweli Zuchu hapa afu. Lakini sasa nikikumbuka kitu ninachokipewa na mkubwa mtu huko ndani, mama mtu, I say usipime. Usipime kabisa. Ni kitu kizito, ni kitu kizito, napewa kitu kizito, kitu yani hiyo chakula kama ni chakula kile chakula cha hotelini kile. Nilianza kuicheza ile mechi tena kwa mara nyingine, mama yangu akiniambia bado hujamaliza. Nilikwambia kwamba nahitaji uweze kukamilisha nikiwa mimi ninachuma mboga uwanjani. Nikamwambia hamna shida. Mama nipo. Akaniambia nataka sasa hiyo bomba iende kwenye kisima wakati huo mimi nikiwa nachuma mboga uwanjani. Nikamwambia hamna shida. Alishika akaichezea kidogo pale ile bomba, akajua kabisa hapa imekaa kwenye hali nzuri. Alafu mama mkwe akarudi kwenye hali yake akiwa anachuma mboga uwanjani. Watu wazima humu ndani sijui mnanielewa. I say bwana, muwe nyinyi muwe mnanielewa bwana, basi. Muwe mnanielewa hivyo hivyo bwana. Ya, naamini mnanielewa, lakini kama wewe uelewi maana yake hii simulizi haikuhusu. Basi bwana msikilizaji, mama mkwe akawa anachuma mboga uwanjani. Mimi nilishapewa kazi ya kupeleka bomba kunako kwenye kisima ili kusudi niweze kuhakikisha kwamba namwagia maji wakati huo mama akiwa anachota mboga, akiwa anachuma mboga. Mama Bonge nilimpelekea bomba, ikaenda ikapotea yote katika kisima chake. Hakuwa mzito msikilizaji, kama nilivyokuambia akitoka mwanzo. Alianza kutoa ushirikiano mkubwa sana mama Bonge.
Niliupokea ule ushirikiano katika hali nzito sana. Sikutaka kabisa kuonyesha madhaifu, kwa sababu nilikuwa nimemchukulia poa, nikajua huyu dakika mbili atakuwa ameshachoka yuko chali, lakini nikashangaa muda mrefu sana. Nikifunga goli anafunga. Sawa bwana, nikipiga chenga anapiga chenga, nikipiga chenga anapiga chenga. Sasa nilikuja kufunga goli lingine matata sana muda ule mama akiwa anachuma mboga. Nilimkandamiza wewe mpaka kichwa kikawa kinaenda kinagonga upande wa pili wa kitanda kule mwisho. Oh, upande wa pili wa uwanja. Aise, nilifanikiwa pale, nikajikuta pale nimejikunja kweli kweli wakati nafunga lile goli. Bomba ilimwaga maji yake yote safari hii vizuri kabisa katika kisima kile. Hayakumwagika mengine nje hata kidogo. Mpaka pale ambapo nilipoitoa bomba nikiwa nimeshamaliza kumwaga maji. Sasa kisima chenyewe ndicho ambacho kilichokuwa sasa kinatoa maji ambayo yalikuwa yamemwagwa pale na bomba. Kisima ndo kikawa kinayatoa sasa. Kwa wakati ule kila mmoja alijisikia kuchoka. Tulijikuta tukijiegemeza, kila mmoja akijilaza kwenye uwanja na kila mmoja akiwa anawaza. Bana, mama mkwe alikuwa bado mwepesi. Mkono wake haukutoka. Aliupeleka moja kwa moja mpaka kwenye bomba na kuendelea kuishika bomba. Yasule bomba. Akawa ameishika pale. Anaanza kuisumbua tena ili iweze kunyanyuka tena, bomba iweze kupeleka maji tena. Niliona sasa huyu ananichezea, atakuja kuniona mimi dhaifu. Nikaona huyu hamna shida, ngoja sasa nimpelekee magoli hatari. Bana, mimi pale nilichokifanya, niliondoa kwanza hisia zingine, nikasema hapa huyu lazima akome, akome tena. Msikilizaji, mimi sasa pale nilipanda, nika sasa niko tumetazamana, yupo kwenye mfumo kama mende ambaye amekufa. Mnasema ni kifo cha mende? Yeah, mende alikuwa tayari ameshakufa. Kwa hiyo na mimi nikawa niko juu. Kama unavyojua bwana, mfumo wa kifo cha mende ukikaa basi inabidi wewe ukae juu. Nilianza sasa pale nikasema hapa ndipo muda ambapo ninahakikisha huyu analeta adabu. Msikilizaji, kumbe bwana nilikuwa niko kwenye wrong direction. Nilikuwa na spidi kubwa sana, lakini kumbe nilikuwa niko sehemu si sahihi. Spidi yangu ni kubwa mno, lakini sikuwa sahihi mahali ambapo nilipokuwa nataka kumkomolea. Kapiga sana kazi pale, piga chenga nyingi sana. Kanyanyua mguu pale, piga chenga nyingi sana. Mguu wake ukiwa juu na hakikisha nampiga chenga nyingi sana. Mguu ni mzito hatari. Nikaukunja tu kidogo hivi, ukakaa mfumo fulani hivi, sababu kubeba ulikuwa ni mzito kupitiliza. Aise, mkubwa minyama yote kama yote. Kapiga chenga nzito sana. Kisima kilikuwa kimefurika maji vibaya mno. Antena ile kile kiloko cha kisima kile nikawa nakipiga piga sana kwa kutumia bomba. Piga piga sana, kinalia milio fulani hivi. Kaa nachukua ile bomba naiweka kisimani, natoa nafanya hivi na vile. Unajua vurugu zile. Nilitegemea kwamba kwa kufanya vile ningelikuwa nimemkomoa sana, kwa sababu alishatoa kila aina ya milio. Baadaye akaniambia okay, inatosha. Nikasema safi sana, kwa sababu amekiri mwenyewe. Inatosha hapa, safi. Nikamwacha pale. Mimi bwana, kwa kawaida huwa nikifanya mazoezi yale ni mtu ambaye sipendi sana kulala na zile shombo. Unajua unapofanya mazoezi yale lazima kuna kuwa na shombo fulani hivi. Vile vitu huwa sipendi kukaa navyo. Nikatoka pale nikaelekea bafuni ili kuondoa jasho na nini, ili niweze kupata usingizi mwanana. Mechi nyingine tutakutana nayo asubuhi. Nikaenda zangu kule. Ila nimeenda tu nikashangaa, okay. Mtu huyo na yeye amekuja bwana. Amekuja kule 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 bafuni. Kafungulia maji pale, kaanza kuoga kwa maji ya mvua, bomba la mvua lile. Naoga pale na yeye yupo. Wangu ni mpana, unajua mpana bwanangu, ile bafu yani anajaa, yani akisimama pale upande wa pili huu unakosa pa kupita yani. Yaani kama yeye ndo mlango bwana. Funga pale. Kaendelea kuoga pale, piga sabuni pale, na kujiogesha pale, ogesha pale.
Mama mkwe alikuwa na nywele zake ndefu hivi, lakini hajasuka, nywele zake tu za asili hizi ndefu hizi. Alafu siku hiyo alikuwa amezifumua ziko timtimu hivi. Asema hapa anataka azioshe vizuri ili kesho yake ndipo anaweza akasuka. Lakini kwa sababu hata hivyo mavazi yake hata asiposuka bado nywele zake zinabaki salama tu. Basi tukawa tunaoga pale, nikampiga povu vizuri kwenye nywele zake zile, kaziosha pale, nikaa namuogesha sasa mwili mzima. Namuogesha pale huku nikiwa nachezea manati yale bwana. Amefungasha kafungasha kweli bwana. Nikaa sasa nasugua. Nikiwa nasugua nashangaa, nikiwa nasugua ananiambia kwamba nisafishe sehemu zote mpaka sehemu ambapo ule mzigo uliofungashwa mahali yanapotengana, asema peleka mikono huko nioshe. Nilipeleka mikono yangu kule, yani kumsafisha mpaka mstari wa ikweta ule, nikawa nausafisha vizuri pale. Bana nilistuka pale baada ya kupeleka kule, nikakuta kwamba wakati nasafisha kuna hali fulani anaileta hivi. Anaruka fulani hivi na anabadilika, anakaa kwenye mood fulani hivi, anaonyesha kusisimka zaidi nilipokuwa nashika mazingira yale. Sikutaka kuwaza sana bwana. Mtoto wa Sheikh Mwidini bwana, mimi sina mambo ya ajabu. Tukamaliza pale. Kaambia basi sasa tukalale. Tukaenda zetu. Tukaingia chumbani, tukapanda, tukaenda kwenye uwanja, tukalala. Muda wote huo chukua shuka akafunika pale. Niliendelea kulipata sana joto zito sana kutoka kwa Bonge. Safi kabisa, usiku ulikuwa ni mwanana sana. Na tena ukizingatia kwamba tumecheza mechi, si unajua kwamba ukicheza zile mechi usingizi unakuwa mzuri sana. Aisee, hasa kwetu sisi wanaume, aisee, ukimaliza zile mechi usingizi unakuwa mzuri mno. Asubuhi na mapema saa 11 kasoro, Mama Bonge aliniamsha akaniambia, wewe kumbuka napaswa nitoke hapa watu wakiwa hawajaanza kuchangamka. Amka. Kaambia sawa. Kama kawaida bwana, ukiamka asubuhi ile bomba lazima liwe limejaa maji limefurukuta hivi. Mama mkwe akaniambia haraka basi. Akaniambia mimi asubuhi nataka unipe mchumo mboga mimi niende. Nikasema sawa. Mama mkwe hakutaka mambo mengi pale. Pakapaka rangi kidogo pale, nikaenda. Kapeleka bomba likaenda moja kwa moja kwenye kisima. Piga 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 maji hayo. Wazungu hao. Pa, kila kitu safi. Aisee, niliona hali ya tofauti sana. Hili ndilo jaribu lingine ambalo lililokuja mpaka nikashangaa. Mama mkwe wakati mimi natoa akashika akaipeleka mahali ambapo si sahihi. We, bomba anaipeleka sehemu sio sahihi. Sasa bomba ya maji masafi anaipeleka sehemu ya maji taka kweli? Msikilizaji, unajua nilichoka. Nikamshika mkono nikamwambia no, sio hapo. Ni huku. Nikaa naelekeza kwenye kisima, akaniambia hapana. Aligeuka na kuanza kunibembeleza. Akaniambia please, naomba sana nifanyie mara moja tu. Usiku mzima nimeshindwa kukwambia. Usiku mzima nimeshindwa kukwambia, nataka unisaidie. Unisaidie tu mara moja. Mama mkwe alikuwa anataka bana niende kumwaga maji, bomba la maji niliuingize katika mtaro wa maji taka. Kitu ambacho naona kabisa ni kitu ambacho kinaenda kinyume kabisa na mafundisho ambayo niliyopewa. Sodoma hapana. Masuala ya usodoma mimi sitaki kabisa. Sitaki, sitaki tena. Najua bwana, mimi nimefunzwa, kwetu dini ipo. Hata huu uchafu mwingine naofanya nafanya tu kwa sababu nimefundishwa, nimeelekezwa kwamba niweze kuoa na mzee Mwidini, lakini nimegoma. Sasa mbaya zaidi, mama mkwe anataka nipeleke kwenye mtaro. Anataka nipeleke kwenye mtaro wa maji taka, bomba ya maji masafi. Nikamwambia mama hapana. Mama mkwe, hilo siwezi. Akaniambia hapana. Nikwambie tu kweli, umefanya kazi kubwa sana usiku, lakini ulikuwa uko sehemu si sahihi. Mimi ili niweze kukamilika vizuri, inabidi unipelekee sehemu ambayo ndio sehemu sahihi. Sehemu sahihi lazima unipelekee huko uweze kusafisha mtaro wa maji taka. Mungu wangu. Sule bomba hapo nilichoka, fundi bomba naelekezwa ise nipeleke bomba sehemu ya uchafu. Mimi nimezoea zangu kwamba bomba inabidi iende sehemu sahihi, iende kwenye kisima. Mama mkwe hataki. Huku na kule ananiambia hapana, nahitaji uhakikishe mara moja tu angalau. Nikamwambia mama mkwe huko siwezi. Huko siwezi mama. Najua alilazimisha, akapeleka kule, ikakataa bomba, haikutaka kupita kule. Ikalala yote. Aligeuka kwanza kunibembeleza pale uwanjani, akaniambia please, acha ushamba basi. Yaani bomba nzuri hivi. Hii ndo nilikuwa na wewe unafikiri kwamba nilipokuambia naitamani hii bomba hii iingie ndani kwangu, unafikiri nilikuwa nazungumzia upande huu? Nilikuwa simaanishi huko. Nilikuwa nataka iingie katika mtaro wa maji taka ili iweze kupasafisha. Nina muda sijasafishwa. Na sijabahatika kwa muda mrefu sana kupata bomba nzuri ya kusafisha mazingira haya kwa muda mrefu mno. Mungu wangu. Nikasema kwa hiyo yani mimi kichwani mwangu hapo nikaanza kuwaza, kwa hiyo mimi ndo wa kusafisha hii mitaro kweli? Mimi mbona hii mambo sijazoea? Msikilizaji, mama mkwe alianza kunihangaikia pale, akaniambia naomba nikwambie, ukifanikiwa kufanya hivyo utaniambia ni mtoto wangu gani unayemtaka. Mtoto wangu yeyote unayemtaka nitakupa. Mtoto wangu yeyote unayemtaka nitakupa. Huyo Zuchu kama ndo unamtaka, nitahakikisha nakukubalia. Hakuna mtoto wangu ambaye anaweza kukataa ushauri wangu mimi. Nitakupamba na nitamwelekeza kwako, nitafanya vyovyote vile mpaka umpate. Na hata mahari nitakupunguzia, ila tu naomba uhakikishe kwamba unanifanyia hivi. Nikamwambia mama mkwe hapana. Mama mkwe hapana, hapana, hapana mama, dini inakataza. Dini yangu inakataza mama, hapana. Msikilizaji, pale nilianza kugeuka mbogo. Akaniambia sawa, sasa kama hutaki nikwambie, huwezi ukapata mwanangu hata mmoja. Alafu nitakachokufanyia nitakuchafua hutaamini. Nitakuchafua kila mahali hutaamini. Na nitakuwa na wadui na wewe mkubwa sana. Na unawajua wadui wangu mimi. Mimi ni mwanamke, wadui wangu unaujua. Huwezi kunisumbua usiku mzima na mechi ambazo sizo ninazozitaka. Mama mkwe ungeniambia tu kama mechi ndio hiyo hapo, mimi nisingekubali. Ningeacha hata usingekuja. Hapana. Nimependa sana hiyo bomba, inaweza kusafisha vizuri katika maeneo ya maji taka. Hiyo hapo hata maji yake yakitoa yanatoa kwa uzito. Hiyo hapo ndo inaweza kupenya vizuri katika maeneo ya maji taka. Nimeipenda hii hapa. Kwa nini unakuwa mchoyo? Acha ushamba, si nini? Mama mkwe akaanza kunichamba pale. Mama mkwe akaishika bomba na kuanza kuichezea ili iweze kuleta maji karibu, ili hatimaye aweze kuipeleka katika mtaro wa maji taka ili iweze kusafisha. Sikuwa napenda kabisa. Alijaribu kunilazimisha, akaona kulazimisha haifai, akaanza kunibembeleza. Akanibembeleza, akaniambia nitahakikisha huyo Zuchu hata kesho atakuja ashinda huku kwako. Kama uende kazini atashinda huku na kesho, lakini nitakuomba tu unisaidie kitu kimoja. Naomba, naomba sana. Sijawahi kupata raha hii mimi siku nyingi sana. Yaani mimi ukifanya kwingine usipohakikisha kwamba huu mtaro unauhakikisha unausafisha, jamani, sipati raha. Msikilizaji, nilianza kukumbuka maandiko jinsi ambavyo yanavyokataza na kulaani sana matukio hayo. Roho yangu ilikuwa inakataa sana. Roho yangu ilikuwa inakataa sana kufanya tendo lile. Tendo lile la kikafiri, tendo linalomkasirisha Mwenyezi Mungu, tendo ambalo najua kabisa kwamba nikilifanya, yani hata ardhi inalaaniwa. Ardhi inalaaniwa ukifanya tendo lile. Yani wajua, mimi nakumbuka nikisoma maandiko mbalimbali yanaeleza kwamba yani ukifanya tendo lile na jamii hapo ikawa inafanya tendo lile, hata ardhi yenyewe inaweza ikalaaniwa ikakuta haizai, haileti mazao. Sasa hili tendo sio tendo la kawaida. Sikuwa tayari kabisa kumkosea Mwenyezi Mungu. Ni kweli nilikuwa najua kwamba nimemkosea Mwenyezi Mungu kwa kukomiti uzinzi, lakini sikuwa tayari kufanya matendo ya ajabu kama hayo. Tulisumbuana na mama mkwe sana. Tulisumbuana na mama mkwe.
Akawa amechezea sana bomba, mwisho wa siku akaniambia haya ipeleke sasa mara moja tu. Nilizuga pale kwamba naipeleka kule, lakini nilikosesha, nilikwepesha nikaipeleka kwenye kisima kisafi. Nikaenda akaniambia, ah, unakosea bwana. Alitoa kwa mkono wake na kuipeleka mahali ambapo alikuwa anataka. Nilikataa tena, nikaipeleka kwingine. Sasa nilipoipeleka kwenye kisima kwa mara hii sikutaka aweze kuitoa. Nilianza sasa kupigisha chenga kwa kasi sana, kitu ambacho kilichomfanya naye mwenyewe akapata hali fulani hivi ya misisimko kiasi kwamba ilibidi akubali. Nikaenda pale nikapiga mpaka pale ndipo kuja kufunga goli. Kakaa pembeni nikamwambia mama mkwe, sitaki hiyo michezo, nimerudia tena. Narudia tena, sitaki hiyo michezo. Mimi ni mtu wa dini. Mtu wa dini wapi? Mtu wa dini wapi? Au nikwendee hata kwa mganga nilaze isifanye kazi? Unawapa watu wengine vitu vizuri vya msingi afu unaninyima mimi. Kwani hujawahi kufanya hivi? Nikamwambia we mama mkwe, mimi sijawahi kucheza hiyo michezo haramu. Najua kabisa kweli hata ile tunalofanya ni kosa, lakini hapana, hilo ni kosa kubwa zaidi. Toba yake hapo itanibidi nikatafute na sadaka, pengine hata mbuzi 200. Mimi nawapata wapi? Kosa lake hilo hapo mimi, yani msamaha wake ni shida sana mama. Siwezi kufanya hivyo mama mkwe. Natamani kuendea kwa mganga ni ilaze isifanye kazi kabisa. Ilale hiyo bomba yako isifanye kazi milele yani. Unakataa kweli kunifanyia? Sasa we ngoja. Utaona nitakachokifanya. Kwanza watoto wangu huwezi kumpata hata mmoja na kwenda kukuchafua ilivyo, lakini pia hiyo nakwenda kuilaza, inalala moja kwa moja hiyo. Haiwezi kufanya kazi tena. Huwezi kuninyima kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuumbia. Sasa hiyo hebu angalia, hiyo bomba yote ingekuwa huku. Na kuhakikishia kwamba mimi ungekuwa unakaa na mimi muda wote. Hata kama ungemuoa mwanangu, bado mimi tungekutana na wewe ili kusudi uweze kuhakikisha kwamba unanisafishia mtaro wangu. Hata kama uko na mwanangu, mimi sijali hayo maswala, sijui mtoto, mnashare sijui nini. Wewe ungenifanyia tu sehemu kunisafishia mitaro yangu peke yake. Mitaro peke yake ndio ungesafisha. Mwanangu ungeendelea kuishi naye unavyotaka wewe. Msikilizaji, niliogopa sana. Baada ya kuambiwa kwamba naendewa kwa mganga iweze kulazwa. Hey, Mungu wangu, niliogopa sana. Nikajiuliza, ina maana kumbe Mama Bonge ndo michezo yake ya ajabu hiyo bwana. Mama Bonge kumbe ana michezo ya ajabu. Aliongea sana. Anakasirika, akimaliza kukasirika anabembeleza. Sikutaka kabisa kufanya ile michezo. Asubuhi ile muda ulikuwa unaenda, nikamwambia mama nenda tutajaribu siku nyingine. Kwa sababu niliona kutoka pale hataki. Nikamwambia na mimi hapa nasubiri mpaka kupambazuke kabisa. Nataka nitoke, na nikitoka hapa nakuita baby, watu wote wajue. Lazima niseme kwamba umetoka na mimi. Sio nini? Akasema Mungu wangu, hapa sasa inabidi nibembeleze. Yule bonge mkubwa kichizi namna ile. Alafu sasa sio bonge tu, ni mkubwa kwangu, kanipita mbali. Yaani mimi watu ambao naweza kuoa ni watoto wake wale. Sasa tena naonekana tena vile, akasema hapana. Ikabidi nitumie njia ya kumbembeleza. Nikamwambia mama, sikiliza nikwambie, tutafanya siku nyingine. Najua kwamba mimi nilikuwa sijazoea hizo mambo.
Nimekuona hujazoea ndio, lakini ndio ushindwe hata mara moja.
Ni kitu kigeni sana kwangu mama mkwe. Kwa hiyo nimeshindwa, naomba unisamehe sana, lakini nakuahidi kwamba siku nyingine sitokuangusha kabisa. Nitajitahidi nihakikishe kwamba naweza.
Najua hizo ni kauli zako ili niweze kutoka tu hapa. Naondoka, lakini nikwambie haitofanya kazi tena. Sizipo huku ndani. Sizipo. Maji si umeacha kwenye kisima changu huko. Ngoja niende nikafanyie kazi. Wewe si unajifanya.
Msikilizaji, Mama Bonge alitoka pale saa 12 kama na dakika ngapi hivi akatoka pale. Jamani, nilikuwa nimeshapata furaha, lakini furaha ilikuja kuondolewa na matatizo ambayo yaliyokuwa yamenifika muda ule. Sasa hapo nilikuwa na hofu kubwa sana. Unajua ile kama unapiga mtu ambaye ulikuwa unahisi kwamba labda ameathirika pengine. Sawa eh? Ukawa unahisi kwamba ameathirika, lakini kutokana na G plus nye basi Ukajitutumua ukana watu nipige hivi hivi. Ukapiga pale moja kavu pa. Sasa ukipiga ukimaliza, kinachofuata pale moyo unaanza kwenda kwa mbio, kuogopa sana kwamba nisije nikawa nimeuokota. Sasa ndo kitu kilichotokea pale. Wakati na enjoy usiku mzima nilikuwa naona safi tu. Lakini baada ya ile asubuhi, msikilizaji, moyo wangu ulikuwa unaenda spidi sana, nikiwaza sana kuhusu kama kweli Mama Bonge atakwenda kulaza bomba yangu isifanye kazi kabisa. Yaani bomba yangu hii ishindwe kufanya kazi aisee. Nitawaje? Nikawa nasema ni bora hata angeenda tu akamwambia mwanae Zuchu, bwana nisimuoe basi, bora tu hata hivyo. Nitatafuta mwanamke mwingine nitamuoa. Lakini sasa kilaza hii, bwana, yani ni huyo haifanyi kazi sasa. Ikishakuwa haifanyi kazi sasa, maana yake ni nini? Maana yake mimi sina wanaume wowote. Haya, tuseme amefanya hivyo, haya ikitokea akifa sasa. Afanye hivyo afu afe sasa kabla hajaondoa madawa yake aliyoweka. Maana yake mimi nitakuwa hivyo milele. Nilitafakari sana, nilikuwa na hofu sana. Mama Bonge ameshaondoka, mimi nina hofu. Nilishika simu yangu nikaanza kumpigia. Nikamwambia Mama Bonge, unasemaje wewe mshamba? Sio hivyo bwana. Hebu naomba usifanye basi hayo mambo ulosema, masuala ya ushirikina sio mazuri. Sio mazuri? Ngoja utaona uzuri wake. Utaona uzuri wake. Mama sikia basi, achana hizo mambo basi. Wewe si unajifanya bwana. Ngoja tu. Na hizi sisafishi na kwenda hakikisha kwamba nazipeleka. Utakoma. Huwezi kuninyima vitu kama hivyo. Mimi nilikuwa nimefurahi sana nikijua napata bomba leo. Nikajua vizuri kabisa usiku mzima nitakuwa nasafishwa mitaro, afu sasa hivi unaniletea za kuleta. We ngoja tu. Vitisho bwana vilikuwa vinaendelea kutoka kwa Mama Bonge. Akasema Mungu wangu, lakini Mungu ambaye aliyefanya kwamba mimi niweze kukataa uchafu, huyo Mungu ataendelea kunilinda hivyo hivyo. Niliamini tu kwamba ni kweli nimetenda kosa la uzinzi, lakini kwa sababu nimekataa tukio la hovyo kabisa, tukio chafu kabisa, usodoma nimeukataa. Niliamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanisaidia sana na mimi nisije nikapatwa na jambo lolote baya ambalo Mama Bonge amedhamiria kulifanya kwangu. Basi bwana msikilizaji, muda ukasogea pale, mimi nikajiandaa nikaenda zangu kazini. Siku hiyo hofu haiondoki. Kampigia simu Zuchu. Mambo? Poa, Shemu alishaondoka. Msikilizaji, alipoongea vile nikakumbuka, Sasa alivyoongea vile nikakumbuka, afu Mama Bonge alikuwa amekuja na chakula. Alafu kumbe pale chini nilipokuwa nimekiweka hata kula sijala. Mpaka sasa hivi afu amekiacha pale. Lakini nikakumbuka kile chakula jinsi ambavyo kilivyokuwa kizuri bwana, ilibidi nirudi pale. Naongea na yeye huku na akamwambia hamna cha wifi wala nini. Akasema hapa ngoja nikale ule msosi kwanza asubuhi. Nikaenda pale nikawa naongea, naendelea kuongea na Zuchu. Wameshaondoka. Akamwambia hapakuwa na shemeji, alikuwa na wifi yeyote, alikuwa rafiki yangu, si nilikwambia? Nilikuona alafu wewe hujui tu. Nilipokuja pale nilikuwa nasikia kabisa miguno ya hovyo. Labda uniambie aliyekuwa yuko pale ni shoga, labda uniambie. Ukiniambia ni shoga nitakuelewa. Lakini vipi mimi nilisikia, mimi mbona nilikuja pale na niliona vile vitu viatu tulikuwa pale. Uliona vile viatu? Niliviona. Vilikuwa pale vindala, sio vya mwanamume wala nini. Na nilisikia miguno, nilikuwa nakuichora tu muda ule ukinidanganya pale. Msikilizaji, nikasema hii kumbe imekuwa kubwa. Basi tukalongalonga pale, hatukuelewana sana, hatukugombana sana na Zuchu. Nikarudi pale nikapiga ule msosi. Ulikuwa ni mzuri sana, nikasema kweli hapa huyu mtu alikuwa ameuandaa. Lakini sasa mbaya, kumbe alikuwa ameandaa vitu vyote vizuri bila akijua kwamba mimi nafanya mambo ya ushetani aisee. Hebu achane na mimi bana. Nikamaliza pale, nikakitia chombo chake maji, nikakisafisha kidogo bila sabuni, nikakifunika pale mimi huyo. Nikaondoka nikaenda zangu kazini. Sasa kasheshe ilikuwa baada ya siku ile sasa. Siku kadiri zilivyokuwa zinaenda, Nilikuwa nawaza sio niende, lakini nikasema pale siku ya tatu, japokuwa nilikaa kama siku mbili sijaingia pale kwenye mgahawa wake, siku ya tatu nikasema niingie, nikaingia pale. Alikuwa ananiangalia kwa jicho fulani hivi, jicho baya. Lakini bado tamaa yake ilikuwepo, kila saa alikuwa anaangalia maeneo ya bomba. I say, sele bomba. Bomba bwana ilikuwa inapendwa sana na mama Bonge. Sasa upande wa Zuchu, Zuchu alikuwa kumbe kweli amekatazwa na mamake kwamba asinizoee na tabia mbaya, sijui nini. Sasa Zuchu hakuacha. Siku ile alipofika pale akaanza kunichatisha tukiwa tumekaa naye pale. Mimi nakula chakula huku ananichatisha. Nafanya hivi ananichatisha, ananiambia. Mama kaniambia hivi na hivi, mama kaniambia sikuzoee, sijui nini. Nikamwambia kwa hiyo na wewe umekubali? Ah, lazima nikubali. Mamangu ameniambia kwamba una tabia mbaya. Kwa hivyo niweze kukaa mbali na wewe. Nikamwambia Zuchu utaniua aisee. Kaa mbali na mimi, mimi nakuhitaji sana Zuchu. Unakaje mbali na mimi na wakati mimi nahitaji nikuoe? Na mashaka sana. Tena mama ameniambia nikikuzoea ataniambia kitu kikubwa sana ambacho sitatamani hata kukuona. Sitatamani hata kukuona machoni, hata hapa eti nitakufukuza usije kula chakula hapa. Msikilizaji, ile message nilisoma, nilikuwa nimeweka chakula mdomoni, nilitamani sio nikiteme. Yaani nilishindwa kukimeza, nikiteme au nikiache mdomoni. Niliogopa sana kwa sababu nilikuwa najua kabisa kwamba mama Bonge kitu atakachokifanya ni kumwambia mwanae kwamba nimetoka na yeye. Na kisha mwambie pale nitakuwa nimempoteza. Lakini pia anaweza akamwambia alafu akamwambia sifa zingine mbaya mbaya sana, au akamwambia labda nina maradhi, au akamwambia kwamba nimetoka na mtu fulani hivi labda. Yaani si unajua mwanamke anaweza akamsemea sifa mbaya mbaya tu mwanaume akishakuwa hampendi. Niliogopa, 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 niliogopa tena. Nikasema lakini basi mimi pale nikazuga tu, nikameza chakula pale, nikanani pale. Nikamjibu kiwepesi tu, nikamwambia anakutania bwana. Sio anamtania. Kweli wewe tabia zako mbaya, wewe si nilikuja kwako nikakukuta na demu juzi wewe. Alafu ukanidanganya kwamba sio demu, ukakataa nisiingie ndani. Ulikuwa unatoka pale unanuka harufu kabisa za kwamba unafanya alafu unanidanganya. Unatoka jasho, macho yanaonyesha kabisa, na nilisikia milio. Mwanangu nakwambia kuliandikwa gazeti hilo. Namuona jinsi ambavyo analitaibu pale, namtazama hivi nikasema jamani. Nikaangalia tu alivyoliposti kwangu lile gazeti, nikaangalia nikasema hapa sasa hii kasheshe. Hii ya moto. Nilikaa siku tatu hivi nikiwa naendelea kufika pale, mama Bonge akiwa hanipendi, hanipendi kabisa. Aliona jinsi ambavyo mwanae bado alikuwa na ukaribu na mimi, na alikuwa ashamwambia kwamba achane na mimi, lakini mwanae akawa haachani na mimi kabisa. Bado anakale ka ukaribu. Mama Bonge ni dhahiri alionyesha wivu mkubwa sana. Baada ya kuona wivu wake hausaidii kitu, alianza kunibembeleza kwa mara nyingine. Alianza kunibembeleza kwa mara nyingine. Msikilizaji, sikukubali, nilikataa. Nilikataa katu katu. Nilichokifanya, nilifanya toba sana kwa Mwenyezi Mungu kwanza. Hatimaye nikamuita Zuchu siku moja, akaja magetoni. Alipofika pale tukapiga story, lakini nilimsisitiza sana kwamba mimi nahitaji kumuoa. Bembeleza sana Zuchu kwamba niweze kumuoa. Akaniambia mama yake hawezi akakubali. Nilibembeleza mno, nikamwambia naomba uachane na habari ya mama. Naomba ukubali niweze kukuoa mimi. Zuchu japokuwa alikataa sana, lakini baadaye Zuchu akanikubalia. Akaniambia naomba tulizindue penzi letu leo. Nikamwambia hapana. Mimi ni Muislamu, sitaki kufanya kitu chochote kibaya sasa hivi, sitaki kuikaribia zinaa. Sitaki kabisa kuikaribia zinaa. Nahitaji tu ukiwa tayari, hata kesho asubuhi tumuite shehe aweze kutufanyisha dua, atufungishe ndoa, tuweze kuoana na tutalizindua penzi letu tukiwa ndani. Zuchu alionyesha kuhitaji sana, akanibembeleza, lakini mimi nilikataa kwa sababu nilishamwambia Mwenyezi Mungu sihitaji kabisa kabisa kufanya zinaa tena. Unajua mimi naamini kwamba zinaa ni kitu kibaya sana. Sana, sitaki, sitaki, sitaki. Bana Zuchu siku ile aliumia sana akakasirika, lakini akaniambia kama uko serious basi Mimi nimesharidhia kuolewa na wewe, mama hata kama akatae, lakini lazima itabidi tuoane. Alienda akanitambulisha kwa mama yake. Mama yake akawa ananiangalia kwa jicho la tamaa vibaya mno. Haikupita wiki mbili tukafungishwa ndoa haraka sana. Nikamchukua mtoto Zuchu akawa ni chombo yangu ndani. Msikilizaji, pamoja na hivyo lakini katika siku za mwanzo bado mama mkwe Mama Bonge alikuwa bado ananibembeleza sana. Anatumia message ambazo sizielewi kabisa. Anataka kabisa eti kwamba mimi niweze kuwa na yeye. Sikutaka kabisa. Anataka eti mimi niwe na mzigo wa mitaro, vitu ambavyo sivitaki. Nikamwambia mama, hebu mama, lakini ifikie wakati ujiheshimu. Ukinisumbua hivi mimi nitamwambia mwanao, nitamuonyesha na message zako unazotumia. Akaniambia acha ushamba wewe bana hapa mjini. Acha ushamba. Unamwambia ile nini sasa? Wewe unakuja, unakula, unanyamaza. Unamwambia ile nini? Kwani hiyo kitu ukinipa ni kwamba inaisha, inaharibika? Nikamwambia mama, bora kwanza hata ingekuwa ni vingine. Lakini tatizo lako kubwa ni kwamba unaitaka hiyo michezo mingine ambayo mimi siitaki, ni dhambi. Ah, ushamba tu. Wenzako wanaililia afu unakataa. Mungu wangu. Msikilizaji, nilisumbuliwa sana. Unajua amenisumbua sana. Huu ni mwaka wa pili. Mama mkwe bado ananisumbua, anahitaji eti anatamani bomba. Niweze kumpa bomba eti iweze kusafisha katika maeneo yake ambayo ni maeneo ya maji taka. Wasikilizaji, mimi niko kwenye majaribu makubwa kwa sababu mpaka sasa hivi kiukweli niko na Zuchu ndani kama mke wangu. Zuchu wa Mama Bonge, lakini bado pamoja na kwamba niko na Zuhura ndani, lakini bado Mama Bonge ananisumbua. Anahitaji, na anachosema ni kwamba anahitaji tu eti bomba yangu ni kubwa nzuri, inaweza kumsaidia sana katika maeneo yake, kitu ambacho sikitaki. Naogopa hata hapa nilipo nisije nikaingia majaribuni, isije ikatokea siku moja nikamkosea Mwenyezi Mungu. Mimi bana ni Selemani bwana. Sule Bomba wamelibadilisha limekuwa bomba ya uchafu, bomba ya mambo ya ajabu. Lakini Sule Bomba bana ni jina langu la kutokana na kazi. Mpaka sasa hivi imefikia wakati mimi naambia watu msiniite Sule Bomba. Mimi niiteni tu Selemani. Basi nimechukua jina la Mfalme Suleimani, mtu ambaye alikuwa ni mfalme mwenye hekima. Naipenda dini sana. Mi bana kwangu swala tano, lakini jaribu kubwa ambalo nalokutana nalo sasa hivi ni huko kwa mama mkwe, Mama Bonge. Msumbufu sana, anahitaji nikafanya usodoma. Sasa nafanyaje? Nikijaribu kumbloku anatafuta namba nyingine. Nikifanya hivi na vile bado. Haya, nikimbloku mwanae siku nyingine ananiuliza, "Hey, mbona namba mama umeiblock?" Angejua kinachoendelea msikilizaji. Basi tu. Haya, msikilizaji, ungekuwa wewe hapo sasa, mama mkwe anakusumbua. Hebu nishauri sasa. Nifanyeje? Nifanyeje ili niweze kukaa mbali na niweze kujitoa kwenye mtego huu wa mama mkwe? Nifanyeje? Na tena mama mkwe anataka michafu. Yaani unajua bora hata ingekuwa mingine ningesema potelea mbali. Labda ningesema ngoja nimridhishe siku moja, lakini anataka michafu ambayo kwa mujibu wa dini yetu sisi ni uchafu. Hatuwezi kufanya vitu vya ajabu kama hivyo. Watu wa imani tunamcha Mola, hatuwezi kufanya mambo ya kikafiri. Nasumbuliwa na mama mkwe, anahitaji nifanye uchafu. Je, nifanyeje ndugu zangu ili niweze kujitoa katika jaribu hili la mama mkwe? Nimewasogezea hapo ili muweze kunisaidia, mtoe maoni yenu kwamba vipi. Mnaponisaidia mimi mtakuwa mmesaidia wengi. Mtu anapokutana na mama mkwe wa aina hii anafanyaje? Lakini tusisahau kwamba Mwenyezi Mungu hapendi hayo mambo. Iwe kwa Muislamu, iwe kwa Mkristo, ni uchafu hayo mambo, hayapendezi kwa Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum.